Watu watalia kwa sababu ya dhoruba, vimbunga, matetemeko na njaa. Vita itatukomba, itatusumbua, lakini sisi ndio tu wa kuambia watu wake bado Mungu ni mtawala. Yote yanayoendelea ya kufiwa na mtoto na mwenzi, ya kufiwa na mzazi, uchungu wa mauti, ni wewe na mimi kuambia kweli kifo kimekuja, lakini Mungu bado anatawala. Hakuna kinachoendelea duniani nje ya udhibiti wa Mungu, bado yuko pamoja nawe.
Amen.
Lakini katika maisha ya uovu tunawaeleza wapendwa, Mungu wetu bado ni mtakatifu. Sio sisi wa kuambia Mungu atatuokoa tu, ni mwenye rehema, anajua atakavyofanya. Unajua hakuna hata mkamilifu, hakuna hiki na kile. Tutakuwa tumesaliti. Usiache kumtazama Mungu, usiache. Macho yako yakibaki kwa Mungu, sifa zake zitakuwa kigezo cha wokovu wako. Hautakata tamaa. Usitoe macho yako kwa Mungu, utapoteza usafi wa Mungu wetu. Baki macho yako kwa Yehova, lakini wakati huo huo utawaambia watu Yehova unayemwona anavyofanana, sifa zake zilivyofanana. Utasimama pamoja naye, na Mungu amekusudia kuwatuma wanaume na wanawake katika kipindi hiki cha mwisho watakaojihusisha waeleze dunia Mungu wetu ni mtakatifu, na waiambie dunia yote yanayoendelea hayajamtoa Mungu katika udhibiti wa maisha ya sasa. Utalia kwa machozi, utavuja damu, lakini ukiwa unajua bado Mungu anatawala. Hii italeta tofauti katika changamoto za maisha unazopitia, ukitambua tu ya kwamba Mungu bado anatawala. Haya mambo mawili haya, ukuu wake, utakatifu wake, ndivyo vilivyomfanya Isaya atambue shida yake. Na Isaya akasema, sio tu mimi, hata wenzangu naoishi nao wana midomo michafu. Kwa nini? Ni Isaya alicholia, alilia kwa ajili ya kuokolewa kutoka kwenye midomo michafu. Mtazame Mwokozi wako, uone kiwango cha tabia yake kilicho kisafi, ili usionge lecturer kwa ajili ya mtihani, wala usionge yule anayeajiri kwa ajili ya interview, wala usionge kwa kuwa ni daktari kwa ajili ya tiba yako. Sikiza ndugu zangu wapendwa, hii ni changamoto kubwa leo unaposema nitakwenda kujihusisha, ubaki bila rushwa, ubaki bila hongo, ubaki bila kufanya hiki, kwamba unapelekwa huku, kwamba unafanywa hivi. Tunahitaji kuiona injozi ya Isaya, na ameahidi kufanya alichofanya na Isaya. Bado madhabahu ina makaa yanayowaka moto. Kila anayelia kwa ajili ya utakaso, serafi atatumwa.